K Mziwanda Samba Luketo, tupige na story tu namna ambavyo anaona timu yake kuelekea katika mashindano ya Champions League barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, lakini pia mtani katika mchezo wake dhidi ya CR Belouizdad. Kwa heshima na thamani ya mchezo huo, Yanga wameamua kuipa jina la Pacome Day. Yuko vizuri?
Alhamdulillah.
Yep.
Nyama mwingi. Wewe unaonaje?
Mambo na mwagika.
Yeah, unyama mwingi. Yeah.
Okay, tumeona baadhi ya mashabiki wamelalamika Simba kutocheza mchezo wake wa jana dhidi ya Mtibwa baada ya kusogeza mbele kwa ajili ya kupata nafasi ya kuandaa timu kwa ajili ya mechi yake dhidi ya Arsenal.
Yeah. Yes.
Ni sawa watu kulalamika ama wewe unaonaje?
Au waliolalamika mashabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Shabiki wa Simba?
Hawako Ah.
Hapana. Nani huyo?
Ah. Si mashabiki wa Simba gay.
Nani huyo amelalamika?
Huyu hapa ndugu yangu.
Kwa hiyo kalalamika mzee wa GB 64. Mbona kama GB zinaenda kukata hivi?
Zina kama ngapi?
Ah, brother wangu namheshimu sana. Mtu ambaye ana madini mengi sana sana sana. Lakini nafikiri ni sisi hatuchezi mechi Dar es Salaam. Nafikiri klabu imeona mbali kwa sababu mechi yetu ilikuwa ichezwe amini jana tarehe 19, tarehe 18 kule Morogoro. Lakini pia safari ya Morogoro sio safari ya ndege, ni safari ya basi, kaa ukijua. Sawa. Kwa hiyo timu itakuwa isafiri iende Morogoro icheze, then leo irudi, kesho sijui kesho kutwa ingie kambini, wakati sisi tunacheza Ijumaa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo klabu imeangalia mbali kwenye maandalizi ya kile ambacho tunakwenda kufanya. Sisi tunasafiri, tunakwenda kucheza ni mbali. Umenielewa? Laiti kama mechi yetu ingekuwa ni Dar es Salaam, tungeua tu mechi ya Mtibwa, tukamaliza shughuli tukaganga ambayo yanafuata. Lakini nafikiri tuheshimu pia maamuzi ya uongozi ambao, sababu uongozi ndio umepeleka barua. Nafikiri kwa maslahi mapana ya klabu na maslahi ya wachezaji na kile ambacho tunakihitaji tukipate. Kwa hiyo ndio maana wameomba hivyo. Sidhani kama kuna complaint nyingi hapo. Yeah, ni sidhani kama ni mada ya kuzungumzia. Yeah.
Naona fanya ziara kanda ya Ziwa ya Dar es Salaam. Namna ya performance ya timu yenu kuelekea mchezo dhidi ya Arsenal unazungumziaje?
Yeah. Nafikiri tumetoka kanda ya Ziwa ambapo tulipaswa tuje na alama 12, lakini tumekuja na alama 10. Lakini juzi pia tumecheza mechi dhidi ya JKT kwenye uwanja wao wa Isamuhyo pale. Tuna mechi dhidi ya ASEC, miongoni mwa mechi ngumu sana. Na ASEC sasa hivi anaongoza kundi akiwa na alama 10. Sisi tulifuatia tukiwa na alama 5. Kwa hiyo nafikiri utakuwa mchezo mgumu, lakini hautakuwa mgumu sana kama ambavyo tumecheza Dar es Salaam. Lakini pia mchezo wa Dar es Salaam ni sisi wenyewe umetunyima, tumefanya tumekosa matokeo wenyewe. Lakini watu wanasema Champions League ni miongoni mwa ligi ambayo inakuwa na maajabu yake. Mwingine atataka ashinde mechi zote kwa ajili ya kuweka rekodi yake nzuri, kwa sababu pia kwenye Champions League watu wanaangalia sana rekodi. Kwa hiyo tunaenda kwa ajili ya kuheshimu ASEC na tunaamini ni mchezo mgumu ambao hata wao watataka kupata ushindi, lakini sisi tunahitaji kupata alama 3. Yes, tunahitaji kupata alama 3 ikiwa mechi yetu ya mwisho na ya finali tunacheza na Jwaneng Galaxy. Hata tukipata draw dhidi ya ASEC bado sisi kwetu tuna advantage ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mechi ambayo si ya kuchukulia poa. Ukiangalia ASEC wako vizuri, wana wachezaji wenye umri mdogo ambao ni quality nzuri. Naamini mwalimu ambaye tuko naye anajua pia umuhimu wa mechi hiyo. Kwa hiyo acha tuone umuhimu wa mechi hiyo, acha tuone performance. Tumwachie mwalimu kwenye kushika nini ambacho tunataka kufanya, lakini kwenye kichwa chake anajua timu inasafiri hapa, wana Msimbazi wanahitaji kupata alama 3, ili pia tusiwe na ile pressure ya kusema okay, kwa Mkapa do or die, sijui atoki mtu sijui no. Tukipata alama 3 mbele ya ASEC tunakuwa tumeshusha pressure ya namna ambavyo tutakuja kumaliza mechi yetu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Itakuwa ni mechi ya kurelax ambayo hata tukipata draw tayari sisi tumeshafuzu. Kwa hiyo hatuna namna. Uzuri pia tuna mechi yetu moja ya nyumbani, na watu wanasema mnyama anapokuwa anahitaji jambo lake huwa Yuko radhi kufanya chochote. Kama ni kutolewa hali nzuri kafara tutakutoa. Kuna faida gani kwani? Tukutoe taifa sasa wewe tukutoe kafara mnyama ashinde, kuna shida gani? Mnyama ingie robo kila. Utazikwa kwa heshima.
Kwa mizinga
Kwa mizinga, unanielewa? Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana. Jeni waamini Mimosa wana quality ambayo ni vijana wadogo. So kwangu bado naona tunayo nafasi kubwa tu ya sisi kuweza kutimiza malengo yetu. Yaani kwa mfano tukipata draw dhidi ya Mimosa, basi kiukweli Jwaneng Galaxy hatarudia kile ambacho alitufanyia 2021, 22, yes, hataweza kurudia.
na moja
So hapo hatuna chaguo zaidi ya kupata matokeo.
okay, Simba kushinda draw na Yanga sio story.
Yes.
Hizi njia mnazozipita hesabu za vidole zinaongeza pressure ama ni njia yenu tu mnazoea, kwa sababu tayari njia ya chooni huwa mnaijua tu nyewe mnatiririka?
Nafikiri tuko kwenye pressure kubwa sana kwa sababu tumeshazoea. Hamna story kubwa hapo. Yaani kikubwa tu tunasubiri mnyama afuzu kwenda robo finali. The big story itatokea Tanzania mnyama akiingia hatua ya robo finali. Hiyo ndio itakuwa big story. Lakini swala la robo finali ni swala ambalo kiukweli ushawahi kusikia ule msemo akapita kati yao akaenda zake. Ndio ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo hatuna pressure kubwa wala hatuwezi kusema pressure haipo kabisa. Yaani ipo lakini sio ile kama ambao wapo wenzetu ambao hawakuzoea. Yeah, lakini binafsi naamini kabisa mnyama anakwenda kufuzu hatua ya robo finali. Kwa sababu tuna advantage kubwa. Yes. Kwa hiyo swala la robo finali tupate tu draw na Mimosa tuje tumuue Galaxy hapa. Goli za kutosha kama za Oloya. Yeah.
Inonga, watu jana wamemuona mazoezini amerejea kutokea kwenye majukumu ya timu ya taifa. Story Inonga huenda ukawa ndo msimu wake wa mwisho. Lakini pia unazungumziaje urejeo wa Inonga kwenye kikosi cha Simba hususan kuelekea katika mchezo dhidi ya ASEC?
Kumbe kuna watu wanaumia tukiwa na beki kama Inonga. Inonga bado ni mwanarunyasi na ana mkataba na Simba Sports sisi hatuna hiana. So mpaka tutupiane majini. Mtu akitaka kuondoka tuanze kumtupia jini makata, sijui na nini, tumlipie. Mpira ni biashara na kila mtu anatafuta fedha. Sawa sawa. Sasa inapofikia labda Inonga kuna klabu imemtaka, imeweka dili nono, mnyama anauza tu, tumemuuza Miquissone, tumemuuza Emmanuel Arnold Hope, tumeuza wachezaji kibao Msimbazi. Na mpaka leo yani wachezaji wanaikumbuka. Kuna mtu tutajia mchezaji wa Simba ambaye ameondoka ndani ya Msimbazi ambaye amelalamika. Watu mpaka leo wana show love, wakina Shibobu, wakina Kahata, wakina Fraga, wakina Pape Ousmane Sakho, ni watu ambao wana mapenzi.
Sako.
Namna ambavyo wanamwacha mchezaji, tumemuuza Pape Ousmane Sakho, yuko huko anacheza mpira. Kwa hiyo mpira ni biashara, ni biashara kama biashara nyingine, kama sisi hapa tunavyouza spare. Umenielewa? Kwa hiyo ni biashara. Kwa hiyo
Sawa.
kidogo.